Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
PID kitaalamu tunaita ni pelvic inflammatory disease, ambao haya tunasema kwamba ni maambukizi yanayoshambulia katika sehemu za via vya uzazi, na tatizo hili huwashambulia wanawake na kuweza kusababisha madhara tofauti tofauti, na vijidudu hivi wakati mwingine vinaweza vikashambulia na kupelekea matatizo yakiwemo matatizo ya ugumba. Tatizo hili la PID linakuwa na dalili nyingi sana, lakini hizi ninazoenda kuzitaja ni baadhi tu ya dalili ambazo zinahusisha maradhi haya ya PID au maambukizi katika sehemu za via vya uzazi. Dalili ya kwanza tunasema kwamba mtu mwenye tatizo la PID anaweza kawa na dalili zifuatazo. Moja, tunasema kwamba kutokwa na uchafu katika sehemu nyeti. Kutokwa na uchafu katika sehemu nyeti ni miongoni mwa dalili za uwepo wa tatizo hili la PID. Dalili ya pili ni maumivu ya chini ya kitovu. Maumivu ya chini ya kitovu ni sehemu au miongoni mwa dalili za maradhi haya ya PID. Dalili ya tatu tunasema kwamba ni miwasho katika sehemu nyeti. Miwasho katika sehemu nyeti ni miongoni pia mwa dalili za uwepo wa tatizo hili la PID. Lakini dalili nyingine tunasema kwamba ni maumivu ya nyonga pamoja na mgongo. Maumivu ya nyonga pamoja na mgongo ni sehemu pia ya dalili za maradhi haya au maambukizi haya katika sehemu ya via vya uzazi. Lakini je, utawezaje kutambua au kufahamu kwamba umeshaambukizwa tatizo hili? Njia pekee ambayo huwa inatumika ni kuweza kufanya vipimo hospitali au kuonana na daktari kwa ajili ya kuweza kupata majibu yaliyokuwa sahihi. Unaweza ukapata dalili zote hizo, lakini kumbe ikawa si tatizo la PID, ikawa ni maambukizi mengine, kwa mfano kama maambukizi ya mkojo. Lakini pia kuna athari ambazo zinaweza zikajitokeza kutokana na maambukizi haya ya PID. Athari ambazo zinaweza zikajitokeza au madhara yanayoweza kujitokeza kwa mtu mwenye tatizo hili la PID. Athari ya kwanza tunasema kwamba inaweza kusababisha mirija ya uzazi kuziba. Athari ya kwanza tunaweza tukasema kwamba inaweza kusababisha mirija ya uzazi kuziba. Lakini athari ya pili tunasema kwamba inaweza kusababisha mayai ya uzazi kuwa na majimaji ndani yake au kuwa na vivimbe ambalo kitaalamu tunaita ovarian cyst. Kwamba tatizo hili au madhara mengine ya PID inaweza kusababisha matatizo katika sehemu ya kiwanda cha kuzalisha mayai ya uzazi, yani sehemu za ovary ambao kitaalamu tunaita ovarian cyst. Hii ni miongoni mwa madhara ambayo yanaweza kutokana na ugonjwa huu wa PID. Lakini madhara mengine ya tatizo hili au ugonjwa huu inaweza kusababisha kuwepo kwa uvimbe katika sehemu ya mfumo wa kizazi, yani fibroid au myoma. Ni miongoni pia mwa madhara yanayoweza kusababisha au kusababishwa na ugonjwa huu wa PID. Lakini madhara mengine ya ugonjwa huu inaweza kusababisha maumivu ya mara kwa mara ya nyonga, mgongo pamoja na tumbo, ambao wakati mwingine yanaweza kuambatana hasa kwa mwanamke kuweza kupata hedhi nyingi sana, na wakati mwingine inaweza ikatoka kwa siku nyingi pia. Lakini pia tunasema kwamba madhara mengine ya tatizo hili huweza kusababisha matatizo mengine, kwa mfano kama sehemu ya shingo ya kizazi pamoja na maeneo mengine. Ndio maana wakati mwingine huwa tunashauri kwamba unapoona dalili za namna hii ni bora kuweza kuwahi hospitali kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi, ili kama ikibainika kwamba kuna tatizo hili basi uweze kupata tiba mapema, kwa sababu walio wengi huwa wanachelewa sana kupata tiba hii au kupona tatizo hili kwa sababu huwa hawafuati miongozo au taratibu za matibabu. Kuna mwingine anaweza katumia dawa hii, baada ya siku mbili tatu akiona hajapata nafuu, anaachana nazo, anatafuta dawa nyingine. Sasa hiyo kitaalamu tunasema kwamba inakuwa sio vizuri. Unapoandikiwa dozi, basi hakikisha kwamba dozi yako unaikamilisha inavyotakiwa, na unapomaliza dozi yako basi ni vyema ukaonana na daktari kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi wa kina kama maambukizi yameshaisha au bado yapo, na kama yakiwa yapo basi daktari atakuwa na uwezo wa kuweza kukupa ushauri mwingine wa kitu gani ufanye ili kuweza kuepukana au kuondokana na tatizo lako. Lakini pia kuna wengine ambao wanakuwa wakihisi dalili tu kama za maradhi haya niliyoyataja, maradhi ya PID. Wengine wamekuwa wakienda tu kununua dawa bila hata kuwa na uthibitisho au ushauri wa kitabibu. Sasa hii inakuwa ni mbaya pia, kwa sababu vile vijidudu vinavyosababisha maradhi haya Vinaweza vikatengeneza usugu, mwisho wa siku ukajikuta kwamba unatumia muda mrefu kutumia dawa, lakini tatizo hilo linachukua muda pia kupona. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukakuta kwamba maradhi haya au tatizo hili linajirudia mara kwa mara, kwamba kila ukienda kupima na kutu na PID, kila ukienda kupima na kutu na PID. Ni kwa sababu tayari kuna watu ambao wanatumia dawa kiholela bila kupata ushauri wa kitabibu, na wengine wamekuwa wakitumia dawa wanakatisha dozi, kitu ambacho kinakuwa kinaleta changamoto ya kuweza kukabiliana na matatizo haya. Lakini pia ushauri mwingine ambao naweza nikawashauri ndugu watazamaji ni kwamba maradhi haya ni maradhi ambayo ni hatarishi, ambayo yanaweza kasababisha pia mpaka matatizo ya ugumba. Ndio maana wakati mwingine wengine wamekuwa wakiniuliza kwamba je, kwa mtu mwenye maambukizi au matatizo haya ya PID, je, anaweza kapata shida au changamoto ya kupata mimba? Ijibu ni kwamba ni ndio, kwa sababu maambukizi haya yana kawaida kushambulia via vya uzazi, kwa maana kwamba kuna uwezekano wa maambukizi haya kusababisha matatizo ya ugumba kwa upande wa mwanamke na kujikuta kwamba anakosa uwezo wa kubeba mimba. Kuna watu ambao wamekuwa wakiuliza kwamba je, tukihitaji kupata ushauri au tiba ya maradhi kama haya tunayapataje? Basi unaweza ukawasiliana nasi kupitia namba za simu 0620 45 29 44, 06 20 45 29 44. Kwa wale wanaohitaji ushauri pia unaweza ukaonana na sisi moja kwa moja kupitia ofisi zetu zilizoko Fuoni Mambo Sasa, au unaweza ukapiga simu namba hiyo ambayo tumeweza kukutajia ambayo ni 0620 45 29 44. Tunapatikana maeneo ya Fuoni Mambo Sasa. Ukipanda gari za Fuoni Mambo Sasa kwa kazi wa Zanzibar, shuka kwa Masudi, hafu ulizia msikiti wa Kiamboni. Karibu na msikiti wa Kiamboni, ukiangalia pembeni yake utakuta bango limeandikwa Dr. Buchumi. Basi na maelezo mengine kuhusiana na mambo tunayoshughulikia, basi utapata kuyaona moja kwa moja.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.